Sehemu ya 7 kama nakumbuka vizuri tuliisha pale ambapo Jensen alistaajabu kuona Samson akiwa anawasha gari na kisha kuondoka, na huku Tina akiwa anatoka kule hotelini akiwa anakimbia kweli kweli kumfuata uelekeo ambao Samson alikuwa anaelekea. Je, kulikuwa na kitu gani huko ambako alikuwa anakwenda? Karibu sana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu, ikiwa ni season ya kwanza. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi ni mtaalam mwenyewe Edgar Mbogo. Unaweza kumpata kwa simu yake ya 0717 924 403. Nikukumbushe tu kwamba simulizi hii ni season ya kwanza ambayo ina episode 20 na leo tuko episode ya 8, na tutakuwa na season ya pili itakuwa na episode 20 pia, na kama kutakuwa na zaidi tutawajuzeni. Simulizi ni nzuri, bila shaka una enjoy. Basi kama ni hivyo, usiache kushare, usiache kuwaalika marafiki zako pia waje kusikiliza moto wa kuotea mbali huo unaitwa Kiapo cha Damu. Hatari kweli kweli. Kumbe basi mara baada ya kusikia simu yake ikiwa inaita, Inspector Tina akaitazama kujua ni nani ambaye alikuwa anampigia. Ilikuwa imeandikwa dokta. Dokta anapiga simu, sijui kuna kitu gani huko hospitali. Tina alikuwa anazungumza vile kumwambia Inspector Daniel Malando huku akiwa anainuka na kuelekea kwenye korido ambako alikuwa anaamini kwamba kule ataweza kusikilizana vizuri na dokta, kwa sababu pale ambapo alikuwa amekaa kulikuwa na muziki mkubwa sana unasikika, kwa hivyo singeweza kuzungumza na simu. Wakati ule ule pia alipishana na yule kijana ambaye mwanzo alikuwa amekaa pale kaunta na wenzake wakinywa pombe. Tina alisogea kwenye korido, aliwapita wanawake wawili waliokuwa wanazungumzia mambo yao na kupokea simu yake. Alianza kuzungumza tu bila kusikika upande wa pili alikuwa anazungumzia kitu gani. Ndio dokta. Ndio. Ina maana kwamba nije usiku huu? Au baba yangu ame sawa, sasa ni kwa nini nije usiku huu? Haya sawa, nakuja. Alimaliza tena kuzungumza vile na kukata simu yake, na kisha alitulia kidogo kama kuna kitu alikuwa anawaza vile, na sura yake ilikuwa inaonekana kwamba imeanza kukosa amani kabisa. Sijui hata kuna tatizo gani huko hospitali, alijiuliza vile Tina ambaye alikuwa anahisi macho yake analengwa na machozi. Dada, kwani leo naona ulipata kijana handsome mpaka nikakuonea wivu. Ilisikika sauti ya mwanamke yenye mikwaruzo ya pombe masikioni mwa Tina na kumfanya agundue kwamba kulikuwa na watu karibu yake. Da, mshamba tu yule. Jana nalinga utadhani mtoto wa kike bwana. Eti o, sina haja ya mwanamke. Eti o, leo mimi siko vizuri. Ilisikika ya mwanamke mwingine kumjibu yule mwenzake, lakini sauti ya huyu wa pili ilionyesha kwamba alikuwa amelewa sana. Hapo Tina akainua uso wake kuwatazama wale wanawake. Alimuona yule mwanamke aliyekuwa anaonekana akiwa anakatiza pale kwenye ukumbi na yule dereva wa taksi bubu. Alikuwa anazungumza vile na mhudumu mmoja. Na ulimtajia dau kubwa mwenzangu? Aliuliza tena yule mhudumu kwa yule ambaye Daniel alikuwa amesema kwamba alikuwa ni msimamizi wa wahudumu wa kike wote pale hotelini. Na kuna shadau wala nini? Mimi nitaka tu anifanye mpaka nilizike basi. Nilimpenda tu yule kijana kwa jinsi alivyo. Alikuwa ni mpole mzuri. Alizungumza vile yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Queen. Kwa hivyo alikataa hata bure kweli? Aliuliza vile yule mwanamke mwenzie kwa mshangao kweli kweli, huku Tina alikuwa anaonekana kuvutiwa na maongezi yale na akaendelea tu kuwasikiliza. Yaani hata pombe niliyomwakia kwenye glasi hajanywa kabisa. Alizungumza vile Queen huku akiwa anacheka. Hapo Tina ndo alikumbuka kwamba alikuwa anahitajika kule hospitali. Haraka haraka alianza kurudi ukumbini pale ambapo alikuwa amemwacha Daniel akiwa na imani kwamba kijana huyu ambaye ni askari mwenzake akamkimbiza haraka na gari lake mpaka hospitali, kwa sababu kiukweli mpaka sasa fedha kwake ilikuwa ni mtihani. Wakati akiwa anakatiza ukumbini kumfuata Daniel pale ambapo alikuwa amekaa, nusu wavamia vijana watatu waliokuwa wanatoka pale ukumbini. Mmoja wao alikuwa anamkodolea tu macho ya matamanio Tina. Haraka haraka jamani, hii sio mida ya kushangaa hii, alizungumza vile mmoja kati ya wale vijana ambao Tina alikuwa anahisi kwamba aliwahi kumuona sehemu, lakini hakuwajali sana. Aliendelea tu na zake na wale jamaa wakaendelea tu na safari yao. Walikuwa wanapotelea kwenye ngazi za kushuka chini. Nimepigiwa simu haraka kwamba anahitajika hospitali, alizungumza vile Tina mara tu baada ya kufika pale ambapo alikuwa amemwacha Daniel. Okay, basi ni vizuri kawahi hospitali, maana huwezi jua anakuitia kitu gani, Alizungumza vile Daniel ambaye hakuonyesha kujihangaisha na lolote wala kumsikiliza binti huyu ambaye alikuwa anategea kumshawishi kimapenzi. Kwa kuona hivyo, Tina akaamua kuondoka zake. Alichukua pochi yake mezani na kuondoka zake, akazifuata ngazi za kushuka chini. Sijui hata nitaenda vipi hospitali. Labda nipande daladala tu, aliwaza vile Tina huku akiwa anafungua pochi yake ambayo ilikuwa na bastola na kulikuwa na noti mbili za shilingi 10,000 10,000 ambapo ndizo akiba yake ya mwisho kabisa. Na ilikuwa ni mara baada ya kutoa pesa nyingi sana kule hospitali kwa ajili ya matibabu ya baba yake. Dakika mbili baadaye Tina alikuwa nje ya jengo la hoteli. Alikuwa anaelekea barabarani ambako hakukuonyesha kabisa kwamba kulikuwa na daladala zozote ambazo zilikuwa zinapita muda ule. Hapa lazima nitembee kwa mguu tu, sina jinsi, aliwaza vile Tina huku akiwa anaanza kuifuata barabara hiyo kuelekea upande wa katikati ya mji. Bila yule afande ni binafsi sana yule, aliwaza vile Tina huku akiwa anaanza kumlaumu Danieli. Lakini sawa tu, maana mimi hata sio mtu wake wa karibu. Na alijipa majibu yeye mwenyewe mara baada ya kuwaza vile. Wakati akiwa anatembea na kabla hajafika mbali, mara akasikia mungurumo wa gari sambamba na mwanga wa taa za gari hiyo vilikuwa vinatokea nyuma yake. Aligeuka kulitazama, aligundua kwamba lilikuwa ni gari dogo tu la binafsi. Hakulijali sana, aliendelea tu na mwendo wake, lakini akashangaa kuliona gari hilo likiwa linasimama pembeni yake, na akasimama kulitazama. Akaona kioo upande aliyokuwepo yeye kilikuwa kinashushwa. Hakuweza kumwona mtu aliyekuwa ndani ya gari kwa sababu kulikuwa na giza. Dada Tina, twende basi nikusogeze mara moja. Tina alikuwa ameshaitambua ile sauti kwamba ilikuwa ni ya nani. Ilikuwa ni sauti ya upole ya yule kijana mpole aliyemsaidia mchana wakati babake akiwa amepata ajali. Hapo Tina akaacha tabasamu la ushindi. Kumbe ni wewe. Mimi najua ushaondoka muda mrefu, alizungumza vile Tina huku akiwa anafungua mlango na kuingia kwenye gari akiwa na kasiti ya mbele ya abiria. Kwani ulijua kwamba mimi niko maeneo haya? Aliuliza vile Jensen kwa sauti tulivu ya mshangao, na huku alikuwa anaondoa gari yake. Kwani ulifanya siri? Angalia, utakufa siku moja wewe. Unapenda ngono sana we kijana, alizungumza vile Tina huku akiwa anaonyesha kuwa hakupendezwa na kitendo cha Jensen kuingia ndani na ule mwanamke kule baa. Lakini Tina alishangaa kumwona Jensen akiwa anakaa kimya tu bila kuzungumza chochote. Zaidi alisimamisha gari tu. Mbona unasimama tena? Umechukia nilivyokuambia? Aliuliza vile Tina kwa sauti ya ukali akitaka kushuka kwenye gari. Hapana. Bado hujaniambia nakupeleke wapi kwa sababu hapa ni njia panda. Na kuna njia nne hapa. Hapo ndipo akili ya Tina ilipokumbuka kwamba licha ya kwamba alikuwa amemsimanga bure kijana wa watu ambaye amesikia kwamba kufanya ngono na yule mwanamke, lakini pia yeye mwenyewe alikuwa anaelekea hospitali. Naomba nipeleke hospitali ya mkoa, lakini sina cha kukulipa, labda kwa mkopo tu, alizungumza vile Tina huku Jensen akiwa anaondoa gari na kukata kulia. Alikuwa anaifuata barabara ya Iringa akiwa anakanyaga mafuta kwa nguvu kweli kweli. Safari ikawa kimya tu kwa muda, na hata walipokuwa wanakata kona kulia mara baada ya kufika NPF pale ambapo baba Tina alikuwa amepata ajali, ndipo sasa Tina aliuliza, nimekukwaza sana unko? Jensen alicheka kidogo. Kilikuwa ni kicheko cha chini chini kilichodhihirisha upole wake tu. Hapana. Na ni vizuri kumweleza mtu ukweli pale ambapo anakosea, kwa sababu ni moja kati ya njia ya kumlinda mtu unayemjali, alijibu vile Jensen akiwa anaonekana mtulivu muda wote na kumfanya Tina tabasamu kidogo. Safari kaendelea kimya kimya tu. Hivi kaka, ulisema kwamba unaitwa nani vile? Aliuliza vile Tina huku akiwa anaipita hospitali ya Tumaini Jema na kukata kushoto. Walikuwa wanaupata usawa wa uzio wa hospitali ya mkoa sambamba na vibanda vya biashara, na huku alipita gari aina ya Toyota Gaia ambayo ilikuwa imesimama mita chache kutoka njia panda, na huku mtu mmoja alikuwa amesimama nje ya gari, mtu ambaye Jensen alimtambua mara moja kwamba alikuwa ni Samsoni. Mimi naitwa Jensen, alijibu vile Jensen kwa sauti tulivu, na hapo Tina alitabasamu tena. Hivi mimi hukuniona mle hotelini kweli? Aliuliza vile Tina. Sijui kama alikuwa anawaza kitu gani Tina muda ule kuuliza maswali kama hayo. Sidhani kama kuna mwanaume yeyote ambaye hakukuona kule hotelini kwa jinsi ambavyo ulikuwa umependeza, alizungumza vile Jensen kwa sauti ya utani iliyochangamka kidogo. Na ilikuwa ni kwa mara yake ya kwanza kabisa Tina alikuwa anasikia sauti ya uchangamfu ya kijana huyu. Kumbe nimependeza kweli eh? Sasa kwa nini hukunistua jamani? Swali la Tina lilikuwa linahitaji jibu la busara sana, ukizingatia naye pia alimuona Jensen lakini hakumstua.
Niliona nitakuharibia tu pozi na shemeji. Hapo jinsi nalistukia kikofi kikiwa kinatua begani mwake. Nilione kwanza. Na nikakwambia yule ni shemeji yako. Yule ni afande mwenzangu tu bwana, tumekutana pale nje tu. Alizungumza vile Tina, na wakati ule gari ilikuwa linakata kulia kuingia kwenye geti la hospitali na kisha kwenda kulisimamisha kwenye maegesho. Samahani kaka Jensen, si utanipeleka mpaka nyumbani? Aliuliza vile Tina kabla hajashuka kutoka kwenye gari. Kwa nini nisikupeleke tena? Nikapajua hata nyumbani ambapo anaishi msichana mrembo kama wewe. Alitania vile Jensen kwa sauti tulivu. Tina alicheka kidogo na kisha akachukua pochi yake na kutoka nje ya gari. Basi naomba nisubiri kidogo hapa hapa na kuja sasa hivi. Hata sijui daktari ameniita ili niambie kitu gani. Alizungumza vile Tina na kisha kufunga mlango wa gari na kuondoka zake kuelekea kwenye majengo ya hospitali. Alikuwa anasindikizwa tu na macho ya kijana Jensen ambayo kutoka kijana huyu abarehe leo ndio alikuwa anamuona mwanamke ambaye hakika anaweza kuziamsha hisia zake. Lakini Jensen alipoona kwamba Tina ameshatoweka katika mboni za macho yake, akatazama kule nje ya fensi ambako fensi ilikuwa ni ya waya. Akamwona Samson akiwa bado tu amesimama nje ya gari yake ambalo alimuona nalo wakati wakiwa wanatoka pale Makma. Alimuona nalo wakati wanatoka kule hotelini Makimakuluga. Kwa akili za haraka haraka Jensen akajua kwamba Samson yuko pale kwa sababu maalum. Kwa vile alikamata t-shirt yake na kisha kuipandisha juu kidogo kwa lengo la kuivua, na huko ndani alikuwa anaonekana amevaa t-shirt jeusi ambalo ilikuwa na mbana, akionyesha wazi kwamba alikuwa anajiandaa kwa kazi. Hakika wawili hawa walionekana kuzoeana haraka sana kiasi kwamba Inspector Tina alikuwa ameanza kujistukia. Hivyo kijana mpole, mbona nimeshaanza kumzoea haraka kiasi hiki? Ni swali ambalo alikuwa anajaribu kulipatia majibu Tina, na kwa sababu ana moyo wa huruma sana aliendelea kujiuliza vile tu Tina, na alikuwa anatembea kwenye korido kuelekea kwenye wadi ambayo alikuwa amelazwa baba yake, yani wodi ya daraja la pili. Ila ni mpole sana kaka wa watu. Alafu eti anasema kwamba nimependeza. Hapo Tina alijikuta akiwa anajitizama kwa jinsi alivyokuwa amevaa, na huku alikuwa anatabasamu tu, lakini ghafla likamjia kumbukumbu ya kwamba alikuwa ameitwa na dokta na hakuwa anajua kabisa ni kitu gani ambacho alikuwa ameitiwa. Lakini Tina wakati akiwa anaukaribia mlango wa wadi ambayo alikuwa amelazwa baba yake, alimuona kijana mmoja akiwa anauendea ule mlango na kutaka kufungua, lakini alipomuona yeye akagairi na kuondoka zake haraka kuelekea mbele zaidi ya korido. Hapo Tina alitazama nyuma, alianza kuhisi jambo fulani lisilokuwa la kawaida juu ya yule kijana, na huko nako alikuwa anamuona kijana mwingine akiwa amesimama upande wa kushoto wa korido. Alikuwa anachezea tu simu yake, hapo ni kama alikuwa anazuga zuga tu. Tina akajilaumu sana kwa kutokutazama upande ule toka mwanzo. Kama angekuwa ni mtu mbaya si angekuwa ameshanidhuru tayari. Alikuwa anawaza vile Tina, na huko alikuwa anaendelea tu kutembea kufuata mlango wa chumba cha wodi ya daraja la pili, chumba cha pili ambacho aliufikia mlango wake na kisha kuingia ndani yake. Aliwakuta madaktari wawili wakiwa wamesimama pembeni ya kitanda alichokuwa amelala baba yake, na huko alikuwa amewekewa zile BP mashine na kifaa maalum kwa ajili ya kumsaidia mgonjwa katika upumuaji. Afadhali kabisa umewahi kuja binti Benson, alizungumza pale dokta mmoja wapo kati ya wale madaktari wawili waliokuwepo pale. Alikuwa ni yule ambaye alikuwa amezungumza na Tina toka mchana. Ndio dokta, kwani kuna tatizo gani? Aliuliza pale Tina kwa shauku ya hali ya juu sana. Sio tatizo, lakini ni kajambo fulani hivi ambako kanahitaji utekelezaji. Hebu twende ofisini mara moja tukakaweke sawa, alizungumza vile yule daktari, kisha akamgeukia mwenzake. Natangulia ofisini, wewe malizia kunoti alafu njoo ofisini mara moja tujiandae kwa vipimo, alizungumza vile yule daktari, na kisha wakatoka na Tina kuelekea ofisini. Ofisi haikuwa mbali kabisa na mahali ambapo wodi ilikuwepo ambayo alikuwa amelazwa babake na Tina. Vilikuwa na vyumba vitatu tu kutoka wodi ya pili ya daraja la pili. Wakati wanakatiza hapo nje, Tina hakuwaona tena wale vijana ambao walikuwa wamewakuta. Tina hakujali sana, alikuwa anamfuata tu daktari ndani ya ofisi yake. Tina Benson, nadhani wewe pekee ndiyo mwenye mamlaka ya mgonjwa Bwana Benson, si ndio? Alizungumza vile daktari huku akiwa anakaa kwenye kiti chake nyuma ya meza kubwa iliyokuwa na vitu vitu vya kidokta. Ndio dokta. Vipi, kwani kuna lolote limetokea? Aliuliza vile Tina huku akiwa mwenye wasiwasi kweli kweli. Hakuna lolote ambalo limetokea, lakini kuna vipimo inabidi tuvifanye kwa mgonjwa ili tuweze kumpima na kumpatia matibabu ya awamu ya pili mara baada ya haya ya leo ambayo ni kama ilikuwa ni huduma ya kwanza.
ambayo hatujui huko ndani ameathirika vipi. Hapo ndipo ni kama Tina alikuwa amepunguza hofu kubwa ambayo alikuwa nayo. Okay, sawa. Ni sawa tu dokta. Ama kuna jambo ambalo natakiwa kulifanya? Akauliza vile Tina huku akiwa anamtazama dokta. Ya alipo. Kuna jambo ambalo natakiwa kulifanya ambalo ni kulipia gharama za vipimo. Alizungumza vile dokta, na hapo Tina alivuta pumzi ndefu akazishusha na kisha akauliza, inaweza kuwa na kiasi gani dokta? Aliuliza vile dokta kwa sauti fulani iliyokuwa na wasiwasi wa kushindwa kumudu gharama. Ni fedha ndogo tu Tina. Kama alizungumza vile dokta huku akiwa anasoma kwenye karatasi. Ni kama alikuwa anajumlisha hivi pesa huku Tina akiwa anakodoa macho na masikio kusubiri kutajua bei ya vipimo. Inabidi ukalipia kwa mhasibu kule shilingi 267,000. Hapo Tina alitazama chini kwa huzuni kubwa sana akiwa mwenye uso wa kukata tamaa. Vipi Tina, mbona unaonekana kukata tamaa mapema wakati hapo hatujajua kama kuna matibabu yatahitajika tena na yatakuwa ya bei gani? Kwa sababu hivyo ni vipimo tu. Aliuliza vile dokta kwa mshangao kweli kweli, lakini Tina hakuwa na la kujibu. Wakati ule dokta waliokuwa amemwacha kule ofisini na alikuwa anaingia pale ofisini. Lakini fanya kitu kimoja. Wewe si mfanyakazi wa serikali, hauwezi kabisa kukosa pesa hata ya mkopo wewe. Sisi tutafanya vipimo, alafu kesho mapema uje ulipe, na hapo ndio tutakuwa tumeshajua kama ndani kuna tatizo lolote ama la. Alizungumza vile yule daktari, na wakati ule ule wakasikia kishindo kutoka kwenye korido. Wote walitazamana kwa mshangao tu pale ofisini. Hivi hao vijana huko nje umekuja nao? Aliuliza vile yule daktari wa mwisho kuingia. Hapo tena akajua kwamba kuna jambo la hatari juu ya baba yake. Akafunua pochi yake na kisha kutoa bastola yake na kisha akaufuata mlango kwa haraka, huku wale madaktari wawili wakiwa wanamtazama tu kwa mshangao uliotawaliwa na hofu. Tena alipofikia ule mlango alitulia kidogo na kisha kuishika vizuri bastola yake ambayo ilikuwa mkononi, na kisha aliwatazama wale madokta akawa na wakiwa wametulia tu huku nyuso zao zikiwa zimetawaliwa na mshangao mkubwa sana. Tina alitega masikio kusikilizia nje huku akiwa na hofu ya kutoka kichwa kichwa, maana alikuwa ameshaondoa imani kwa wale jamaa kabisa. Mara kikasikika kishindo cha pili. Hapo Tina alifungua mlango haraka na kisha kutoka koridoni, na huku alikuwa anaelekeza bastola yake upande wa kulia, yani kule kwenye mlango wa wadi ambayo alikuwa amelazwa baba yake. Alishtuka sana kumuona kijana mmoja kati ya wale wawili alikuwa amelala juu ya dimbwi la damu zilizokuwa zinatoka shingoni mwake, na huku kisu kikubwa kilikuwa pembeni yake tu, na mlango wa chumba cha wadi ambayo alikuwa amelazwa babake ulikuwa wazi. Pale pale Tina akageuza bastola yake upande wa kushoto wa korido, na huko sasa ndiko aliona mwili wa kijana mwingine yule aliyekuwa anachezea simu wakati yeye akiwa anaingia pale hospitali, na pia alikuwa amelala kwenye kidimbwi cha damu zilizokuwa zinatoka shingoni, tofauti na mwenzake ambaye alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ameshafariki tayari. Huyu wa pili alikuwa anatapatapa kuonyesha kwamba alikuwa anaelekea kukata roho. Inspector Tina akiwa bado tuna bastola yake mkononi aliinua macho yake na kutazama mbele zaidi ya korido, na hapo Tina akamwona mtu mmoja aliyevalia mavazi meusi kama vile suti ya kuogelea, yani swimming suit, na huku usoni alikuwa amevalia maski ya kitu kama ngozi ya chui hivi, na kama sio kitambaa chenye rangi ya urembo wa ngozi ya chui. Alikuwa amesimama tu mbele ya korido huku akiwa ameshika kisu kimoja ambacho mbele kilikuwa kimejikunja. Kilikuwa kinavuja damu tu, kikionyesha kwamba ndicho kilichotumika kuwachinja wale vijana wawili. Nyuma ya kijana huyu aliyekuwa amejiziba uso wake kulikuwa na ukuta mrefu wa futi kama 10 hivi. Ile Inspector Tina akiwa anainua bastola yake kumwelekezea yule kijana bila kuchelewa. Tina alifyatua risasi ambayo ilitoa mlipuko uliosambaa kila mahali katika eneo lile la hospitali, kiasi cha kuwashtua hata watu wote waliokuwepo pale hospitali na maeneo ya jirani, na hata Samson aliyekuwepo nje kabisa ya uzio wa hospitali alisikia mlipuko ule uliokuwa umefuatwa na mwingine tena. Maana Tina mara baada ya kupiga risasi ya kwanza kwa lengo la kumtandika yule kijana aliyekuwa amejiziba uso na ngozi ya chui, akamwona akiwa anaruka na kudandia ukuta, akaongeza nyingine tena, lakini alimuona kijana huyo mwepesi kama paka au chui akiwa anadandia ukuta na kupenya kwenye ile nafasi ya juu iliyokuwa wazi. Alikuwa hajaguswa na risasi hata moja. Hapo Inspector Tina hakuchelewa tena, alitoka mbio kulifuata korido kuzunguka nje kule alikokuwa amekimbilia yule kijana. Tina akiwa makini alitumia dakika nzima kufika nje na kuzungukia upande ule, lakini hakuona jambo lolote lile wala hakuona dalili ya kuwepo na mtu. Akarudi ndani haraka ambako alikuta watu wakiwa wanachungulia kwenye milango. Walikuwa wanaogopa hata kutoka nje, Walikuwemo wagonjwa pia na wauguzi na madaktari, na huku walinzi wa eneo hilo pia walikuwa wamejificha kunusuru roho zao. Inspekta Tina Benson akausugalia mwili wa kijana wa kwanza na kuanza kuukagua. Cha kwanza aligundua kwamba kijana huyo tayari alikuwa ameshafariki, lakini cha pili aligundua kwamba kijana huyo kifo chake kilisababishwa na jeraha kubwa shingoni mwake. Maana yake ni kwamba alikuwa amechinjwa. Hakika Tina hakuwahi kabisa kuona jeraha kama lile kwa binadamu katika maisha yake yote. Alikuwa amezoea kuona tu majeraha kama yale wakati mbuzi au ng'ombe ikiwa inachinjwa. Huyu mtu ni mshenzi sana huyu, alizungumza Valentina huku akiwa anaendelea tu kukagua mwili ule ule kijana wa kwanza ambaye alimkuta na simu mfukoni mwake pamoja na kitambulisho cha kupiga kura. Akavikusanya lengo kwamba amalize kuwakagua ndipo asome majina yaliyopo kwenye kitambulisho. Ilikuwa vile vile kwa kijana wa pili pia. Wakati ule tayari watu walikuwa wameshasogea pale kwenye miili ya wale vijana wawili. Walikuwa wametokea kwenye wodi pamoja na maofisi yao. Sasa hapa imeanza kunipatia picha kwamba baba yangu yuko hatarini, alizungumza Valentina huku akiwa anakumbuka kwenda kumtazama baba yake ambaye mlango wa chumba ambacho alikuwa amelazwa ulikuwa wazi tu. Asiguse mtu hizo maiti, alizungumza Valentina wakati akiwa anaelekea kwenye wodi namba 2 daraja la pili, nyuma yake akiwa anafuatana na yule dokta ama msimamizi wa baba yake. Kumbe basi kati ya watu waliosikia mlipuko wa risasi kule hospitali ni polisi 6 waliokuwa doria, na sasa walikuwa wanakatiza maeneo ya karibu na pale hospitali waliposikia milipuko ile mpaka kutafuta sehemu ilipotokea milipuko ile. Walitumia kama dakika 15 kugundua kwamba milipuko ile miwili ya risasi ilikuwa imetokea kwenye hospitali ya mkoa. Wakaelekea kule haraka sana, huku akipishana na gari aina ya Toyota Gaia maeneo ya njia panda ya NPF lilikuwa linaelekea mjini kati. Polisi waliingia pale hospitali kwa mikwara, na baada ya kufika walishuka kwenye gari lao aina ya Land Rover lililokuwa wazi nyuma. Polisi watano wakiwa na CMG mashine waliingia ndani na kufuata ule mkusanyiko wa watu waliokuwa wanatazama miili ya watu wawili waliokuwa wamelala. Walikuwa wamelala sehemu tofauti tofauti. Hakika wale polisi walibaki midomo wazi kwa kitu walichokuwa wamekiona. Yaani kitu kilichowatokea marehemu wale kilikuwa ni kigeni kabisa kwao. Jamani, kuna yote anaweza kutuelezea kilichotokea hapa? Aliuliza askari polisi mmoja wa chuo cha sergeant aliyekuwa ameongoza ile kundi la polisi wengine. Kuna dada mmoja yuko kwenye wadi ile pale, alijibu vile dokta ambaye alikuwa pamoja na akina Tina kwa ofisini wakati wa tukio linaanza. Aitwe mara moja aje kutuelezea kilichotokea hapa, alizungumza vile ule sergeant. Na bahati nzuri wakati Inspector Tina alikuwa anatoka kwenye wadi namba 2 ya baba yake akiwa ameongozana na daktari. Mara baada ya kuwa wameshahakikisha kwamba babake yuko salama, yule sergeant alipomwona Inspector Tina akashtuka kidogo na kupiga saluti. Jambo afande. Samahani, sikujua kabisa kama ni wewe, alisalimia vile sergeant, na Tina akaitikia salamu yake na kisha alianza kuwasimulia mkasa mzima uliotokea kuanzia muda ule akiwa anapigiwa simu na dokta na jinsi wale vijana alivyowakuta pale na mwisho walivyosikia kishindo na kuja kukuta vijana wamechinjwa na yule mchinjaji akiwa ameondoka zake kwa kuparamia ukuta. Aliwaelezea pia jinsi gani yule kijana alikuwa amejiziba uso kwa kipande cha ngozi ya chui. Alitoa maagizo ya kiutendaji ikiwa ni pamoja na kupiga picha ile maiti, alafu akimaliza wakahifadhi mochwari, na vile vile vitu vilivyokuwa vimekutwa katika mifuko ya marehemu akawakabidhi, akiwa ameshanoti majina yao tayari ya kwenye kadi za kupigia kura. Mmoja alikuwa anaitwa Joseph Kazi na mwenzake alikuwa amesajili kadi yake kwa jina la Tuzo Ngonyani. Samson mara baada ya kusikia milipuko ile miwili kutoka ndani ya hospitali akajua kwamba tayari wenzake akina Tuzo walikuwa wameshasanukiwa, maana hakukuwa na mwenye silaha, yani bunduki kati yao. Akajaribu kusubiri kidogo, lakini sasa akiwa ameingia ndani ya gari akatulia kwa dakika kadhaa akiwa anasikilizia tu, pengine angewaona wakija, labda wamenusurika kutoka kwenye zile risasi mbili zilizokuwa zimepigwa, na hata kama sio wote watakuwa wamenusurika, basi hata mmoja labda pengine watakuwa wamejeruhiwa pia. Lakini mpaka dakika ya 15 anasubiri tu Samsoni, hakuona hata mwenzake mmoja akiwa anakuja. Hapa akajua kabisa kwamba tayari wenzake walikuwa wameshatandikwa risasi. Akaona kwamba huu ni msala na tena ni bora wauawe kabisa, maana kama wamejeruhiwa tu wakikamatwa watatoa siri zote, alafu wewe ni msara zaidi kwa wakubwa. Alizungumza vile Samson huku akiwa anawasha gari yake na kuondoka. Alikuwa anapishana na polisi ambao walikuwa wanaelekea pale hospitali. Samson alienda moja kwa moja mpaka Makimakuluga Hoteli. Alikuwa ametawaliwa na hofu kubwa sana katika ubongo wake.
maana hakujua kabisa hatima ya wenzake akina Joseph pamoja na Tuzo. Samson alipandisha ngazi mpaka ghorofa ya pili na kisha alisukuma mmoja kati ya milango ambayo ulikuwa ni mlango wa chumba ambacho Masumbuko Ganza alikuwa ameifanya kama ofisi yake, ambaye alimkuta akiwa amekaa tu kwenye kochi la mtu mmoja. Ni kati ya seti nzima ya makochi yaliyomo pale ofisini, akiwa amempakata tu binti mmoja mrembo kiasi. Umri wake ulikuwa ni wa kukadiria, ni kama alikuwa na miaka 17 ama 18 hivi. Walikuwa wanatumia glasi moja ya pombe kali. Vipi wewe, mbona uko hivyo? Aliuliza vile Bwana Ganza kwa mshangao mkubwa sana mara baada ya kumwona Samson akiwa katika hali kama ile. Alikuwa na wasiwasi uliopitiliza. Bosi, sijui kabisa kama kina Joseph na Tuzo wako salama, alizungumza vile Samson kwa akiwa anaonyesha wasiwasi wazi kabisa. Sijakuelewa Sam, hebu toka kidogo hapa, alizungumza vile Ganza huku akiwa anamtoa yule binti kwenye paja lake ambaye aliondoka na kuelekea nje huku akiwa anajiweka vizuri kisketi chake kifupi kilichokuwa na mapaja wazi kabisa, kikishindwa kukutana hata na kishati kifupi ambacho kilikuwa kimeacha tumbo wazi. Nadhani wameshambuliwa kwa risasi bosi, alizungumza vile Samson na kuanza kumsimulia Ganza mkasa mzima bila kujua ni nani ambaye alikuwa amewashambulia wenzake kwa risasi. Wanasema kwamba wameshambuliwa kwa risasi. Kwani hamkuangalia kama kuna mlinzi yoyote ule humo ndani ama yule binti polisi alikuwepo? Bali uliza vile Ganza kwa mshtuko mkubwa sana, nusu angushe ile glasi ya pombe ambayo alikuwa nayo. Hilo ndio kosa ambalo tulifanya bosi, alizungumza vile Samson kwa sauti ya upole na ya kukubali makosa yake. Huo ni ujinga ambao sipendagi kabisa ujitokeze katika kazi zangu mimi. Sasa kama hawajauawa na wamekamatwa, nadhani sio tutakuwa katika hali gani? Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya kufoka kweli kweli, na kisha alitulia kama akiwa anawaza jambo hivi. Akainua uso wake na kumtazama Samson aliyekuwa amekwisha simama pembeni yake. Hebu niletee simu yangu hapo juu ya meza. Inabidi niwasiliane na bwana Kidubu hapa kusudi ajaribu kulizima ile swala, alizungumza vile Ganza, na pale Samson akachangamka haraka. Alichukua simu ya mkononi ya bwana Ganza toka juu ya meza na kisha kumkabidhi. Sitaji kabisa uzembe Samson. Nitakuachisha kazi sasa hivi. Urudi kijijini kulima huko, alizungumza vile Ganza huku akiwa anapekua namba kwenye simu yake. Alipoipata alipiga namba ile ambayo alikuwa anahitaji kuipiga. Tukirudi kule hospitali saa 7 za usiku, tayari polisi walikuwa wameshamaliza kazi zao, wakaruhusu miili ihifadhiwe mochwali. Ndipo ule sajenti wa polisi akashauri kwamba Tina akapumzike na wao wataendelea tu kuwepo pale hospitali mpaka asubuhi. Afande, nadhani ungeenda tu kupumzika. Dereva wetu yupo na atakupeleka mpaka nyumbani, sisi tutakuwepo hapa mpaka asubuhi. Mara baada ya yule afande kuzungumza vile hapo, Inspekta Tina alipokumbuka kwamba alikuwa amemwacha dereva wa taksi bubu, yani kijana jinsi, na akiwa anamsubiria tu nje. Hapana sergeant, mimi na usafiri unanisubiri nje hapo, lakini nyie bakini hapa mpaka asubuhi na kisha mtawasilisha huo ushahidi kwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai, alizungumza vile Tina, kisha kamwaga dokta kwa makubaliano ya kwamba waendelee na vipimo, yatakuja kesho asubuhi kwa ajili ya kujua kinachoendelea, pengine na kuja kulipia pesa ya vipimo kabisa ambavyo vitakuwa vimefanywa, ambapo kiasi chake kilikuwa ni shilingi 267,000. Lakini usio na wasiwasi kabisa, kwa sababu huyo babako ni dokta na wewe ni mfanyakazi wa serikali, kwa hivyo mgonjwa atapata huduma kisha utalipia baadaye, alizungumza vile dokta wakati Tina akiwa anajiandaa kuondoka. Tina alitoka nje ya jengo la hospitali na alikuwa anawaza sehemu ya kutoa 200,000 haraka haraka ni wapi, lakini kilichokuwa kinampatia moyo ilikuwa ni kauli ya dokta kwamba baba yake anaweza kutibiwa bure tu, alafu pesa ikaja baadaye. Tina akalifikia gari dogo aina ya Toyota Vitz ambalo lilikuwa kimya kabisa, usingedhani kabisa kama kulikuwa na mtu ndani yake. Hapo Tina akaanza kupata wasiwasi, akatazama vizuri gari ile, akaona limefungwa vioo mpaka juu. Akatoa bastola yake kutoka kwenye pochi yake. Mara nyingi huwa anapenda sana kuvaa suruali Tina kusudi aweze kuibana bastola kiunoni vizuri, lakini leo alipokuwa amevaa gauni ilimpatia shida kidogo na kuamua kuweka bastola kwenye pochi. Akatazama kushoto na kulia mwa gari na kuona kitu. Alichungulia chini ya gari na kuona kitu tena, akaona mlango umelokiwa. Alishangaa, sasa ameenda wapi huyo? Alizungumza vile Tina na ghafla akakatizwa na sauti ya kufyatuliwa roki za mlango wa gari ile. Tina alifungua mlango wa gari kwa tahadhari na alikuwa ametanguliza tu bastola yake kwa ndani. Usinipige. Usinipige Tina, ni mimi, Ilisikika sauti ya Jensen iliyokuwa na uoga wa hali ya juu sana na kufanya Tina acheke kidogo. Sasa ni kwa nini unajikunja hivyo? Mwanaume mzima unakuwa muoga hivyo jamani? Alizungumza vile Tina huku akiwa anaingiza bastora yake kwenye pochi na kuingia ndani ya gari. Mimi nilikuwa nadhani kwamba ni majambazi wanakuja kunivamia. Alizungumza vile Jensen kwa sauti iliyokuwa inaashiria kwamba yupo katika wakati mgumu sana na alikuwa anaogopa sana. Kwani na wewe pia ulisikia ule mlipuko wa risasi? Aliuliza vile Tina huku akiwa anafunga mlango wa gari. Nimesikia mara mbili. Sasa hao majambazi wanataka kuiba nini hospitali? Aliuliza vile Jensen akiwa ametulia tu kwa kuegemea siti kwa uchovu na wasiwasi mkubwa sana. Hebu washa gari kwanza na ufungue vioo. Tutakufa kwa kukosa hewa. Umekalia uoga tu. Kuna unadhani walikuja kuiba? Aliuliza vile Tina, napo Jensen aliwasha gari. Sasa kwa hivyo alikuja kufanya kitu gani? Aliuliza vile Jensen huku akiwa anaendesha gari taratibu kutoka nje ya hospitali. Na pia alimweleza walichokuwa wamezungumza na dokta kwamba inahitajika pesa ya malipo ya vipimo vya baba yake. Kuna jambo limejificha hapa. Alizungumza Valentina na kuanza kusimulia jinsi mkasa ulivyokuwa mara baada ya kuachana naye mpaka pale alipomshambulia yule kijana aliyejiziba uso na jinsi huyo kijana alivyokuwa mwepesi kweli kweli kukimbia. Sasa sijui ndio Yason mwenyewe huyu. Alimaliza tena huku akiwa anauliza swali lililokuwa limemshtua Jensen. Kwani huyo Yason ni nani? Aliuliza vile Jensen kwa sauti ile ile ya upole. Tina alikuwa na kidogo kabla ya kuzungumza. Huyu ndio aliyembaka Veronica na kamua kabisa. Sasa rekodi zake zote ziko hapo hospitali, na sasa anajaribu kupoteza ushahidi kwa kumuua baba yangu. Hapo Jensen alianza kumtambua Tina alikuwa na akili gani ambaye yeye alikuwa anamtambua Yason. Alikuwa anamtambua Yason kwamba ndiye kijana alikuwa amewashambulia wale vijana wawili. Jensen alikumbuka jinsi alivyokuwa amevua shati lake na suruali yake na kubakia na suti yake nyeusi, na kisha alitoka haraka ndani ya gari akiwa amechukua kisu chake kimoja, kisu maarufu sana huko Vietnam pamoja na Japani kwa ajili ya kuvunia mpunga, ambapo kisu hicho huwa anakihifadhi vizuri chini ya siti yake ya gari. Mara baada ya kukaribia kwenye korido, akawaona vijana wawili wakiwa wamejibanza kwenye korido la mwanzo kabisa, kama vile walikuwa na vizia jambo hivi. Akaona ngoja kwanza wasubiri aone wanachotaka kufanya kitu gani, isiyo kwamba wana mambo yao mengine tu tofauti na kumdhuru Dr. Benson. Dakika chache baadaye akaonekana Tina akiwa anatoka nje ya wodi akiwa anaongozana na dokta. Alienda kuingia kwenye chumba kingine, na hapo wale vijana walitoka na kusogea kule kwenye mlango wa wadi waliokuwa wametoka kina Tina. Lakini kabla hawajafika vizuri, mara mlango ulifunguliwa tena. Alitoka dokta mwingine ambaye aliwatazama wale vijana waliozuga kama walikuwa na ishu yao hivi, naye akaelekea kule kwenye chumba ambacho alikuwa ameingia kina Tina. Hapo akamwona kijana mmoja akiwa anachomwa kisu kikubwa kutoka kiunoni mwake. Hapo ndipo sasa Jensen alipokamata kipande cha ngozi ya chui na kisha kupachika usoni mwake. Aliziba kabisa uso wake na kubakiza macho peke yake, na kisha alipiga hatua za haraka haraka kuwahi pale ambapo alikuwepo wale vijana wawili, ambapo mmoja wao alikuwa amekamata kitasa cha mlango wa chumba alichokuwa amelazwa, ambapo mmoja wao alikuwa amekamata kitasa cha mlango wa chumba ambacho alikuwepo amelazwa Dr. Benson. Alikinyonga kitasa bila mlango unafunguka tu. Wakashtuka kuona kuna mtu kaongezeka kati yao. Bila kutamaki tayari yule mwenye kisu alikuwa ameshakamatwa na kupitishwa kile kisu cha kuvunia mpunga, au wengi hapa Tanzania huwa wanatumia kukatia nyasi za ng'ombe. Akajishika shingoni huku akiwa anaachia kile kisu chake kikiwa kinatangulia chini, yeye akiwa anafuatia kama kiroba. Ila mwingine kuona vile akajaribu kukimbia, lakini bahati mbaya kule mbele kulikuwa na ukuta ulikuwa unaonyesha kwamba ndio mwisho wa korido, ila anageuka tu kusudi atafute njia nyingine ya kutoroka. Ndipo alipokutana uso kwa uso na kijana huyu aliyekuwa amejiziba uso wake kwa kipande cha ngozi ya chui, ambaye alikuwa anamjia kwa mwendo wa haraka kweli kweli. Hapo kijana huyu ambaye ndiye alikuwa anaitwa Tuzo akaona ndio nafasi ya pekee kupita kwa mabavu mbele ya yule jamaa ambaye alikuwa amejiziba uso, lakini ile hajajitutumua kupita mbele ya kijana huyo. Alimuona akiwa anampisha kidogo, na kisha Tuzo alishangaa kuona kitu kilikuwa kinakwama kwenye shingo yake kama vile mkongojo hivi, na kisha kikavutwa kwa nguvu sana na kuzama kwenye shingo ya Tuzo ambaye mpaka anajimwaga chini. Tayari kijana huyu alikuwa ameshaufikia ukuta wa mwisho wa korido. Akautazama juu na kuona uko wazi kidogo, akaona bora sasa arudi alikokuwa ametoka, lakini alikuwa ameshachelewa. Mara mlango ulifunguliwa, alitokea Tina akiwa na bastora mlangoni. Akamwona Tina akiwa na bastora mkononi akiwa anakodolea macho mawili ule kijana wa kwanza.
Hapo Jensen akawaza kwamba kama alikuwa anahitaji kumwangamiza angefanya vile kiurahisi kabisa. Na hata Tina alipogeuka upande mwingine ambao Jensen alikuwepo pia, alianza kutazama kwanza mwili wa kijana huyo wa pili. Hapo Jensen akaiona hatari iliyoko mbele ya Tina kama atakutana na adui mwelevu. Hapo Tina alipogutuka na kumwelekezea bastora, mara moja akarukia ukuta na kuondoka zake. Ilifuatiwa milipuko ya risasi tu kutoka kwenye bastora ya Tina. Ndipo Jensen aliporudi kwenye gari, alitulia tu kwenye gari, alivaa nguo zake kama ilivyokuwa mwanzo na kumuona tena Samson akiwa pale nje ya gari, lakini alihofia kumfuata Samson kwa sababu kama Tina angetoka na kumkuta Jensen ingeleta picha tofauti, na kwa milipuko ile ya bastora lazima polisi wangekuja na kugundua kwamba yeye ndio aliyekuwa amefanya mashambulizi kwa sababu gari lake lilikuwepo pale. Lakini vipi baada ya risasi kupigwa lisiwepo tena? Akaamua tu kuendelea kuwepo pale pale kusudi lisitokee jambo kama hilo ambalo dunia nzima ilikuwa inatamani kulifahamu. Dakika chache baadaye Jensen akaliona gari la Samson akiwa anaondoka, na dakika moja tu mbele likaingia gari la polisi likiwa na polisi kadhaa ndani yake. Kwa tena mama yako anajua kabisa kuhusu ajali ya baba yako? Aliuliza pale Jensen wakati safari inaendelea, na sasa muda huo alikuwa ameshafika katikati ya mji tayari. Jensen alisimamisha gari. Wakati ule Tina alikuwa ametulia tu anatazama mbele kana kwamba kuna kitu alikuwa anafikiria, na kile kisura chake cha kitoto kilizidi kuwa kizuri machoni kwa Jensen. Ni zaidi ya ndoto ya kutisha Jensen. Ilikuwa ni zaidi ya maumivu. Siku mama yangu alipopoteza maisha katika maumivu makali sana. Alizungumza Valentina akiwa kama vile anamjulisha Jensen kwamba mama yake alishafariki muda mrefu, na kisha alimtazama Jensen usoni. Japo ndani ya gari kulikuwa na giza, lakini Jensen aliweza kuona Tina akiwa anatoa machozi. Endesha gari, mimi nakaa laini ya polisi, alizungumza Valentina huku akiwa anafuta machozi yake kwa kutumia kiganja cha mkono wake, lakini bado tabasamu lilikuwa linaangaza tu usoni mwake. Jensen aliondoa gari akiwa anafuata barabara inayokwenda stendi kuu. Ilikuwa na mara baada ya kuivuka mitaa kadhaa na kisha alikata kushoto na kuishika barabara ya uwanja wa Majimaji. Safari ilikuwa kimya sana, na huku kuna mziki wa Mariah Carey unaitwa I Wanna Know What's Love ulikuwa unaendelea tu kusikika. Pole sana tena, lakini amini kwamba kila kitu huwa kinatokea kwa sababu, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu na ya upole. Wakati ule walikuwa wanakaribia kuingia kwenye eneo la nyumba za polisi. Mbona nasikia kama kuna simu inaita vipi? Alizungumza Valentina huku akiwa anatazama kwenye dashboard. Aliona simu ikiwa inaonyesha mwanga. Alichukua na kisha akatazama kwenye kioo. Mama yako anapiga vipi na kupokelea? Alizungumza Valentina huku akiwa anataka kugusa sehemu ya kupokelea simu ile. Hapana, naomba usipokee. Najua nataka kuuliza kwa nini nimechelewa kurudi. Alizungumza vile Jensen huku akiwa anaipokonya simu kutoka kwa Tina na kuiweka kwenye dashboard. Yaani kumbe unakaa na mama yako? Alizungumza Valentina huku akiwa anashia tabasamu. Jensen hakujibu. Alitabasamu tu kidogo na huku akiwa anakata kona kuingia kwenye nyumba walizokuwa wanaishi askari polisi. Au ni mke wako huyo umemsefu mama? Aliuliza tena Tina mara baada ya kuona Jensen yupo kimya tu. Mimi bado sijaoa, alizungumza vile Jensen kwa sauti tulivu kweli kweli. Okay, sawa. Naomba simama kwenye hizo nyumba tatu hapo, alizungumza Valentina, na Jensen alisimamisha gari kwenye nyumba ambazo alikuwa ameelekezwa. Hapo Tina alisimama na kisha kushuka kwanza. Hapo Tina alishuka kwenye gari na kisha kusimama akiwa anatulia kidogo kama kuna kitu alikuwa anawaza vile, na kisha alizungumza. Jensen, kiukweli hata sijui nikushukuru vipi, maana imekuwa ghafla sana na alafu umenisaidia sana. Nashukuru sana Jensen. Mungu akubariki sana kwa chochote kile ambacho nafanya, alizungumza Valentina ambaye hakujua kabisa kwamba kijana huyu ndiye yule aliyetoka kumshambulia kwa risasi kule hospitali muda mfupi uliopita, na kisha kaaga na kutoka kwenye gari. Alisimama na kuliangalia tu gari la Jensen lilikuwa linaondoka zake. Jensen alichukua simu yake kutoka kwenye dashboard kusudi ampigie mama Tina, lakini ile anaiweka tu sawa, akashangaa kuona dakika zinaendelea kusoma. Ilikuwa inaonekana kwamba ilikuwa ni dakika 3 na sekunde kadhaa, ikionyesha kwamba tayari simu ile kumbe ilikuwa imeshapokelewa muda mrefu. Akaisogeza shavuni mwake. Malo, aliita vile bwana Jensen. Kwa ndicho kilichokuchelewesha, si ndio? Ni kazi ya kuzunguka tu na mwanangu, si ndio maana yake? Aliuliza vile mama Tina kwa sauti ya ukali na mshangao kweli kweli. Hapo Jensen alitoa simu ile sikioni na kuitazama. Ina maana simu ilijipokea kwa bahati mbaya alipoichukua Tina, Ama vipi? Alijiuliza vile kisha kuirudisha tena sikioni. Halo? Halo? Hivyo unanisikia wewe? Aliuliza vile Mama Tina. Hapo Jensen alitabasamu na kisha kuikata simu ile. Akarudisha simu ile kwenye dashboard huku akiwa anaongeza mafuta na spidi ya gari ikaongezeka kuelekea nyumbani. Mkuu wa polisi SSP Fredrick Kidubo alikuwa na mke wake ndani ya chumba chake amelala fofofo. Pembeni alikuwa na mke wake na huku simu yake ilikuwa inaendelea tu kuita juu ya meza iliyoko mle chumbani. Wa kwanza kuamka na aliyesikia simu ile alikuwa na mke wa bwana Kidubo. Akamshtua mume wake kwamba simu yake ilikuwa inaita. Simu yako inaita mume wangu. Hapo Kidubo alikurupuka kutoka usingizini na kupeleka macho yake, halafu akaichukua simu yake kutoka juu ya meza ambayo ilikuwa upande wake. Alitazama simu ile na kuona kwamba jina la mpigaji lilikuwa ni Ganza. Akainua uso wake na kutazama saa ndogo ya mezani ambayo alikuwa anaitumia kama alamu. Ilikuwa ni saa 8 za usiku. Kuna ni kitu gani tena usiku wote huu? Aliuliza vile Ganza huku akiwa anamuona mke wake akiwa anainuka na kuelekea chooni. Ila bwana Kidubo anataka kuipokea tu simu ile ilikata. Na hapo ndipo alipopata nafasi ya kuziona miskolo 54. Duh. Ina maana amepiga kwa muda usiopungua lisaa zima. Alikuwa anauliza vile kwa mshangao bwana Ganza huku akiwa anafungua zile miss calls. Alibonyeza namba ya Ganza, lakini wakati ule ule kabla hajapiga simu ilikuwa anaanza kuita tena. Akaipokea mara moja. Halo. Vipi kaka, mbona usiku sana? Kuna shida gani? Aliuliza vile afande Kidubo kwa sauti nzito ya kukaruza iliyokuwa inaonyesha wazi kwamba alikuwa ametoka kwenye usingizi mzito. Kaka, tunahitaji msaada wako kweli. Kuna mambo yametokea hospitali kule ya mkoa. Ilisikika sauti ya bwana Ganza ambaye jina lake halisi anaitwa Masumbuko Ganza. Alikuwa anaonekana kuingiwa na hofu kweli kweli. Kama umeona kwamba naweza kukusaidia, basi punguza wasiwasi na kisha nieleze kimetokea kitu gani. Alizungumza vile Kidubo ambaye sasa sauti yake ilianza kukaa vizuri. Ganza alitumia dakika 2 nzima kumsimulia kilichotokea hospitali, na kwa akilini mwake alikuwa anajua kilichotokea vijana wake huko ndani ni kitu gani. Ina maana kwamba hata ile ajali ya Dr. Benson wewe ndio unahusika? Aliuliza vile afande Kidubo kwa mshangao kweli kweli. Ilikuwa ni lazima tufanye hivyo kaka, sitojua makaburi yanakaribia kufufuka haya. Alizungumza vile Ganza kwa sauti ya unyenyekevu kidogo. Akasema ngoja niwasiliane na polisi waliopo huko kusudi nijue la kufanya. Tuwasiliane asubuhi basi. Alizungumza vile afande Kidubo na hapo alikata simu. Na kisha Kidubo alianza kupiga simu kituoni kujua askari waliopo hospitali ni kina nani. Dakika 15 baadaye tayari bwana Kidubo alikuwa ameshampata Sergeant Katemi aliyekuwa na askari wake wa doria kule hospitali ambaye alimweleza juu ya tukio nzima kama ambavyo alikuwa amesimuliwa na Inspector Tina. Ina maana kwamba Tina ndiye aliyekuwepo hapo hospitali muda huo? Aliuliza vile kwa mshangao sana bwana Kidubo. Ndio afande. Alikuwepo hapa kwa ajili ya baba yake ambaye amelazwa hapa, alijibu vile Sergeant Kitemi. Na bwana, sikiliza vizuri sana bwana Kitemi. Hakikisheni ripoti hiyo inabadilishwa na kwa risasi hizo zilifyatuliwa kwa bahati mbaya kutoka kwa askari mmoja ambaye ni askari wetu. Na pia hiyo ripoti na vitu vyote vya hao vijana marehemu hakikisheni vinanifikia mimi na sio mtu mwingine yote yule. Alizungumza vile SSP Kidubo na Sergeant Kitemi hakuwa na la kusema zaidi ya kusema ndio afande. Alitii kauli zile za bosi wake. Christina Benson ya Matina kwa jina lake maarufu akiwa ndani katika nyumba yake katika nyumba zile za polisi. Alikuwa ametoka kuoga na sasa alikuwa amejifunga kanga moja tu ilikuwa imetanabaisha mwili wake vizuri uliokuwa umeumbika vyema. Aliingia sebuleni na kuichukua picha ya mama yake juu ya kabati. Aliitazama picha ile kwa dakika nzima na machozi alikuwa anaweza kumtoka ambayo baadaye aliyafuta tu kwa mkono wake. Mama, na imani kwamba utanisikia hiki ambacho nakuambia leo, alizungumza Valentina huku akiwa anaanza kutabasamu sambamba na machozi kuendelea kumtoka machoni mwake. Mama, leo baba amepata ajali. Na ajali hiyo imesababishwa na mbakaji Yasoni. Yuko hospitali anaendelea tu na matibabu. Lakini Yasoni bado anaendelea kuwatuma watu. Anatuma watu bado waje kumaliza baba. Lakini nimeweza kumlinda leo na nitahakikisha huyo Yasoni anaenda mahakamani. Alimaliza kuzungumza Valentina, msichana mrembo aliyekuwa na kisura cha kitoto kilichokuwa kinavutia, na kisha alielekea chumbani kwake Kilikuwa ni kijumba fulani kidogo tu. Kilikuwa na vyumba viwili vya kulala, sebule pamoja na choo, bafu na jiko pia. Tina akiwa kitandani akaanza kuwaza mambo mengi mno. Alikuwa anawaza juu ya usalama wa baba yake, hasa kutokana na yule mtu mwenye kujiziba uso. Na alikuwa anamuwaza tu yule kijana Jensen aliyekuwa anaonekana kumsaidia sana katika siku hiyo. Na mwisho wa mawazo yake, binti mrembo Tina alipata wazo moja la kumsaidia kwamba asubuhi ikifika atawahi kwanza hospitali na kisha aende kazini kwake. Akatazama rekodi za wahalifu ili kupata maelezo ya bwana Yasoni ambaye inasemekana kwamba alishawahi pia kumbaka binti mdogo miaka mingi iliyopita. Saa 9 kasoro za usiku ndio muda ambao kijana Jensen alikuwa anaingia ndani ya eneo moja la wazi. Lilikuwa na mfano wa shamba kubwa tu, lilikuwa ndani ya msitu mkubwa sana kusini mashariki mwa mji wa Songea. Ilikuwa ni mbali sana, kilomita zaidi ya 4 kutoka Songea mjini, pembezoni mwa barabara moja ya vumbi hivi kiwango cha changarawe, eneo ambalo zaidi ya tela house iliyokuwepo pale. Lakini pia kulikuwa na miti mingi ya matunda na bustani fulani fulani hivi za maua na mboga mboga, na pia kulikuwa na mabanda kadhaa ya mifugo, yani kuku, bata, ng'ombe, mbuzi, na pia kilionekana kibanda fulani cha kavu cha udongo. Kwa haraka haraka usingedhania kabisa kwamba kibanda kile kilikuwa na lolote. Jensen alipofika pale, alisimamisha gari mbele ya ile tela house. Kwa wasiojua ni kwamba tela la gari dogo lenye ukubwa wa basi dogo, yani coaster, ndani yake linakuwa na kila kitu kama nyumba ya kawaida ya kuishi binadamu, ndio linaitwa tela house. Mara baada ya hapo alishuka kutoka kwenye gari lake. Alikuwa amechukua kila kitu ambacho alikuwa anahitaji kushuka nacho, ikiwa ni pamoja na simu zake mbili na kibegi fulani hivi cha ngozi, ambapo pia aliweka na vile vifaa vilivyomo chini ya siti ya dereva. Halafu aliondoka zake kuizunguka ile tela house. Alinyosha kama anaelekea upande wa mtoni hivi. Kwa wale walioanza mwanzo na story hii wanaikumbuka vizuri sana sehemu hii. Ni shambani ambako Jensen alianzia safari ya kuelekea Msumbiji. Jensen alivuka miti miwili mitatu ya matunda na kutokea mbele ya kibanda cha kavu cha udongo ambacho hiki mbele yake kulikuwa na mlango mkubwa sana wa mita kama 8-7 hivi, ulizibwa na miti tu. Jensen akaupekenyua kidogo mlango huu kwenye kuingia mle ndani ya kile kibanda. Ungeshangaa sana na kujiuliza kwamba huyu kijana alikuwa anafuata nini kwenye kibanda kama hiki. Alitoa simu yake ndogo mfukoni, aliwasha tochi. Alikuwa anamulika sehemu za ukutani mwa kibanda kile. Hakika sasa ungeweza kuona ukuta haukuwa na kitu chochote kile. Zaidi tu kulikuwa na mijusi iliyokuwa inakodoa macho. Chini kulikuwa na makorokoro ya kazi za shambani kama vile majembe, mipira ya kumwagilia, na pia kulikuwa na mifuko kadhaa ya vyakula pamoja na mifugo. Jensen alipekua pekua kwenye ule ukuta. Aligusa sehemu fulani yenye ufa, ni kama aligonga kidogo tu. Nadhani alikuwa ameshakiona kile ambacho alikuwa anahitaji, maana mara baada ya kugonga mara kadhaa akajihakikishia, ndipo alipoingiza kidole kwenye ufa ule na akavuta kwa nje taratibu, akatoka na kipande cha ukuta wa udongo ambacho nyuma yake kulikuwa na kiboksi kidogo ambacho kilikuwa na namba juu yake mfano wa calculator. Akabonyeza namba fulani na kisha akarudisha tena kile kipande cha ukuta na kutoka nje. Alafu alizunguka nyuma ya kile kibanda cha udongo. Alipofika nyuma ya kibanda cha udongo, Jensen akatazama kwenye ukuta nyuma ya kile kibanda. Ikaonyesha sehemu ya ukuta kwamba kuna kipande cha ukuta kimefungukia pembeni, na huku zilikuwa zinaonekana namba fulani kama ilivyokuwa kule ndani. Alibonyeza tena namba fulani fulani, alafu alifunga na kurudi ndani ya kibanda ambako aliingiza mkono wake mfukoni. Alitoa kitu kama remote ya gari hivi akaibofya, na kisha ardhi ya mle ndani ikaanza kushuka chini pamoja na mizigo yote iliyokuwemo mle ndani ya kibanda. Ilienda chini kwa mita kama 10 hivi na kisha iligota. Hapo Jensen alifungua kimlango kingine kidogo kwa kubofya namba kama alivyokuwa amefanya kule nje, alafu mlango mdogo ulifunguka na kuruhusu mwanga wa taa. Utashangaa umeme aliyokuwa anatumia katika eneo hilo ulikuwa unatokea wapi? Kwa msaada ule wa mwanga wa taa za umeme, hapo ungeweza kuona eneo kubwa ndani ya ule mlango. Ungesema kwamba kulikuwa na jumba kubwa sana. Jensen aliingia ndani ya ule mlango, ukiacha ile ardhi iliyokuwa imeshuka na kupanda juu. Hapo alikutana na magari mawili aina ya BMW rangi nyeusi yaliyokuwepo kwenye eneo pana ambalo yangekaa hata magari 6 kama haya na kuweza kutembea kidogo wakati wa kutoka. Japo kwa mpaka sasa sijajua yale magari yalikuwa yanatokaje kule chini. Jensen alipitiliza mahali pale na kufuata mlango mwingine. Aliufungua tu mlango ule wa kawaida ambao huu haukuwa unatumia namba kama alivyokuwa ametoka kule. Na hapo alitokea kwenye ukumbi mkubwa wenye kila kitu cha ndani ya nyumba ya kifahari. Alitupa macho kwenye kochi akamwona Mama Tina akiwa amepitiliwa na usingizi.
Na alikuwa amevalia kigauni chepesi cha kulalia tu, na TV ilikuwa inaendelea kuonyesha tu. Alimtazama kwa sekunde kadhaa Mama Tina na kushindwa kabisa kumwamsha kusudi akalale chumbani kwake. Alikuwa anahofia jinsi kile kigauni kilivyokuwa kimemchora, kilikuwa kinamuonyesha majaliwa ya Mwenyezi Mungu ya mama huyo mwenye binti mzuri wa umri wake, ambaye alitaka mueleze kilichotokea kwa mumewe Dr. Benson ambaye alikuwa hajamuona miaka mingi. Lakini ile amemwacha pale kwenye kochi na kufuata mlango wa chumbani kwake, mara akasikia sauti. Nieleze sasa hali ya mume wangu ikoje? Hapo Jensen alisimama na kutulia kama amegandishwa na remote vile. Ilikuwa ni sauti ya Mama Tina. Ilionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa ametoka kwenye usingizi, japo ilikuwa ni tulivu, ndio ilikuwa imetawaliwa na kitu kama usingizi fulani hivi. Ina maana kwamba ameona kila kitu kwenye vyombo vya habari ama? Alijiuliza vile Jensen ambaye hakujua kabisa anamjibu kitu gani Mama Tina. Ukweli ni kwamba ile mida mara baada ya kumaliza kuzungumza na Jensen, ndio Mama Tina alipoamua kuingia kwenye mtandao akitumia simu yake mkononi. Alikutana na habari za ajali ya mume wake, na huko alikuwa anaona jinsi kijana huyu Jensen akiwa na mwanae Tina wakiwa wanahangaika kupambania uhai wa bwana Benson. Na pia habari nyingine ilisema kwamba mzee huyo yuko hai na anaendelea na matibabu. Ni kama ulivyosikia tu mama, lakini anaendelea vizuri. Alizungumza pale Jensen huku akiwa anamueleza jinsi watu walivyotaka kumwangamiza mume wake pale hospitali usiku ule na kile ambacho aliwafanyia. Lakini mwanao bado anahisi kwamba Yason, yani baba yangu, ndiye anayemsa kama baba yake, bila kuficha ushahidi. Alimaliza Jensen na kuzungumza vile. Bila maana kwamba mwanangu Tina ni polisi? Aliuliza vile Mama Tina kwa mshangao na mshtuko mkubwa sana. Ndio. Na Tina yupo katika wakati mgumu sana bila hata yeye kujua kwamba yuko hatarini. Hapa nilipo mimi niko na kazi tatu. Moja ni kuhakikisha babake anakuwa salama. Mbili ni kuhakikisha usalama wake yeye Tina anakuwa salama. Na tatu ni kuhakikisha nawapata watu watano waliotekeleza njama za kumfunga baba yangu na kuangamiza kabisa. Na huku Kidawa pamoja na Samson wakilipia chote ambacho alishawahi kufanya. Alizungumza vile Jensen kisha aliweka begi lake juu ya kochi moja, alafu yeye akaingia chumbani kwake tu. Mama Tina aliinuka kutoka kwenye kochi ambalo alikuwa amekalia na kuchukua lile begi, akaingia nalo kwenye chumba fulani ambako huku hakukaa sana. Alitoka bila kuwa na begi hilo na kuelekea chumbani kwake. Hakika nyumba ile ilikuwa ni nzuri sana ya kifahari. Ilikuwa na vitu ambavyo vingine kufanya uishi kwa mwezi mzima bila kupata hamu ya kutoka nje, ukiachilia mbali seti za makochi ya kisasa na meza za vioo pale sitting room. Lakini kulikuwa na TV kubwa sana ya inchi 42, music system moja ya kupendeza mno. Alafu dining room ndio usiseme kabisa, maana ukiachilia mbali meza moja kubwa ya kioo yenye viti vinne, lakini pia pembeni kulikuwa na friji kubwa sana la milango miwili, yani lililofunguka kama vile mlango wa mwendo kasi vile, ambalo muda wote alikupungua vinywaji vyote ambavyo vilikuwa vinatakiwa kuwepo. Sebule hiyo ambayo haikuwa na vikorokoro vingi ilikuwa pamoja na jiko ambalo huwa safi muda wote, yani ungeweza kuweka hata kitanda na kufanya kuwa ni chumba chako cha kulala. Ilikuwa ni nyumba moja safi sana kule ndani. Asubuhi ya siku ya pili saa 12:30 maeneo ya hospitali ya mkoa, walionekana watu wengi sana wakiwa wamekuja kuwatazama wagonjwa wao, ikiwa ni pamoja na kuwaletea vifungua vinywa kama sio vipasha tumbo joto asubuhi ile, yani chai, uji au hata supu vile. Kati ya watu waliokuwepo katika hospitali ile alikuwepo binti Christina Benson ambaye yeye alikuwa amevalia nguo zake ambazo alikuwa anapenda sana kuzivaa kazini, yani suti nyeusi. Ilikuwa imemkaa vizuri na kuusanifisha mwili wake ambao alikuwa amejaliwa, na kuwafanya wale wengine waliokuja pale hospitali kuwaona wagonjwa wao ama kuwahi matibabu wasahau kabisa hata walichokifuata pale, na kumshangaa sana binti huyu ambaye hakuwajali kwa sababu alikuwa amezoea hali kama hiyo tangu akiwa mdogo. Alitembea kwa mwendo haraka haraka pale koridoni akiwa anapishana na watu mbalimbali ambao hawakuacha kugeuza shingo zao mara baada ya kupishana naye. Na huko binti huyo alikuwa anategemea kuwakuta wale askari ambao jana yake alikuwa amewaacha pale, lakini mpaka anafikia mlango wa wadi nambari 2 ndani ya daraja la pili hakuona dalili ya uwepo wa askari yoyote ule. Hakujali sana kwa sababu alikuwa anahisi kwamba askari waliondoka pale mara baada ya kuona kwamba muda umeenda na asubuhi ile imefika na sio rahisi kwa mtu yoyote kuja kufanya uhalifu pale hospitali, ukizingatia kwamba watu walikuwa wengi sana muda ule. Ile tena anataka tu kuingia kwenye chumba nambari 2, mara akasikia mtu akiwa anamuita kutoka nyuma. Aligeuka nyuma kumtazama alikuwa ni nani. Habari za asubuhi afande.
Alikuwa ni mwanamama Monica. Alikuwa anakuja mbio mbio. Safi tu da Monica, shikamoo. Kiukweli dada huyu alikuwa amemzidi umri sana Tina, na pengine walikuwa wamepishana kidogo tu na umri wa mama yake mzazi. Marhaba Tina. Niliona nije kumwona mgonjwa maana toka jana mchana sijajua kinachoendelea. Alizungumza vile Monica ambaye naye pia ni sergeant wa polisi anayefanya naye kazi kitengo kimoja. Niliacha wanachukua vipimo ili kujua kama ana tatizo gani. Mpaka naondoka jana usiku alikuwa amezinduka tayari. Alizungumza vile Tina, na pia akamsimulia jinsi mambo yalivyokuwa jana usiku pale hospitali, kwamba aliwaua watu wawili pamoja na yeye kumkosa kosa kwa risasi mtu aliyekuwa amevalia ngozi ya chui usoni. Wakati wanasimuliana hayo, mara dokta ule aliyekuwa anamsimamia baba yake akawa anakuja usawa wao. Habari za asubuhi binti Benson, alisalimia vile ule dokta huku akiwa anasimama mbele yao. Tina aliitikia na kumwamkia ule dokta, kisha wote watatu waliongoza na kuingia ndani ya wodi nambari 2. Baba yako anapumua vizuri, japo kuna kipindi mapigo yake ya moyo yalionekana kushuka kidogo mpaka 102/50 hivi, lakini sasa yuko vizuri kama mnavyoona mwenyewe hapa. Alizungumza vile dokta mara tu baada ya kuingia kwenye ile wadi ambayo ilikuwa na vitanda vinne tu, lakini alionekana mgonjwa mmoja tu ambaye ni babake na Tina, yani Dr. Benson. Alikuwa amewekewa POP kwenye mkono wake pamoja na kufungwa bandage kubwa kichwani. Vipimo tumemaliza na tumegundua kwamba ukiachilia mbali michaniko aliyoipata kwenye mfupa wa kichwa, yani fuvu maeneo ya sikio la kushoto na mguu pamoja na mkono aliokuwa amevunjika ambavyo vinaweza kuungika mara baada ya muda mfupi, lakini pia mgonjwa ana majeraha ndani ya kifua yanasababisha kuvuja kwa damu nyingi sana ambayo inaweza kumsababishia kifo kama tutamchelewesha. Ni kwa sababu itapelekea mgonjwa kuishiwa damu, lakini pia ile damu ikijaa sana ndani ya kifua chake itasumbua sana sehemu nyingine za figo na kuzipunguzia uwezo wa kufanya kazi yake. Hakika maneno mengi ya dokta ilikuwa inahitaji moyo sana kuyasikiliza, maana Tina alishikwa na kigugumizi cha muda na huku Monica akiwa pembeni akiwa anafuatilia maongezi hayo. Kwani dokta akifanya operation si atapona? Aliuliza Valentina kwa sauti iliyojaa huzuni kweli kweli. Na tena inabidi asubuhi hii hii aingie kwenye chumba cha upasuaji. Hapa ndio naandika ripoti kusudi nipeleke kwa mganga mkuu akaweke sahihi yake tu, alafu iende ofisi ya ustawi wa jamii wakaidhinisha kwamba baba yako atibiwe kwa mkopo, maana gharama yake ni 1,315,000 pamoja na vipimo jumla. Alizungumza vile dokta, na hapo tena alijikuta akiwa anaziba mdomo kwa mshangao. 1,300,000? Aliuliza vile kwa mshangao sana Tina. Na 15,000? Alikumbusha Sergeant Monica naye kwa sauti ya mshangao kweli kweli. Lakini usijali kabisa, kwa sababu ripoti hii itasaidia tufanye upasuaji mapema, maana tukiacha mpaka jioni ya leo tunaweza kumpoteza kabisa mgonjwa. Japo tunakushauri uende ofisini kwenu ukaombe japo mkopo wa dharura ili ulipie matibabu ya baba yako, kwa sababu huwezi kujua baadaye atahitaji nini katika matibabu yake. Alizungumza vile dokta na kuondoka zake. Alikuwa anaongozana na Sergeant Monica ambaye alikuwa anatembea nyuma ya Tina, na kwa alikuwa anatoa simu yake kutoka kwenye mkoba wake na kuandika ujumbe fulani hivi na kisha kutuma. Akarudisha simu yake kwenye mkoba wake, na Tina hakujua kabisa kilichokuwa kinaendelea, maana ni kama alikuwa ameshaanza kuchanganyikiwa vile. Lakini afande, kwa nini unakuwa na wasiwasi wakati umeambiwa kwamba baba atatibiwa kwa mkopo? Neno hilo la Monica ni kama lilikuwa linampatia moyo kiasi fulani hivi Tina. Sawa, lakini itakuwa ni vyema kama nikifanya mpango wa fedha kabisa. Ni bora nikatwe kwenye mshahara wangu kabisa nisiwe na kitu hata kwa miezi miwili hivi, lakini fedha ipatikane. Alizungumza vile Tina huku akiwa anapishana na kijana mmoja aliyekuwa amevalia kinadhifu. Alikuwa na suti nyeusi na viatu vyeusi bila kukosa miwani nyeusi usoni mwake, ambaye huyo alikuwa anaelekea kwenye ofisi ya dokta ambaye alikuwa anasimamia matibabu ya Tina. Kijana huyo aliongoza moja kwa moja kama vile alikuwa anapajua ni wapi alipokuwa anaelekea. Alipofika usawa wa wadi namba 2 akamwona dokta akiwa anatoka mle ndani na kuelekea ofisini kwake. Je, ni kitu gani kitaendelea? Tukutane katika sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Kiapo cha Damu. Mimi naitwa Felix Mwenda na hapa ni Simulizi Mix.